Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel, na ambapo tunakuletea ama unapata neno lake Mwenyezi Mungu kila siku ya wiki. Unapokea neno la Mungu saa 8:30 na inakuwa ya baraka. Ni Jumatatu nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana kwa mara nyingine na ili kuweza kushiriki neno lake Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na hivyo basi ungependa kuzungumza nami, ungependa, hizi ndizo nambari zangu ni 0792 593648, 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Sema nami kupitia zile nambari na itakuwa ya baraka zaidi. Ukiwa na hitaji la ombi unaweza ukaliweka pale, na najua tutaomba kwa pamoja na Mungu atajibu. Ukiwa unataka ushauri lolote ungependa kuniambia, pia ungependa kuokoka, hizi ndizo nambari unaweza ukanipigia na inakuwa ya baraka zaidi. Pia ni nambari ambayo unatoa matoleo yako. Na hivyo pasipo na kupoteza wakati, ningependa twende moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Tunapoanza wiki, tuanze na neno na ambalo litatupa ufahamu, neno na ambalo tayari litatujenga. Na hivyo siku ya leo ningeleta neno la kukuhimiza, neno na ambalo pia ni mafunzo ya neno lake Mwenyezi Mungu, na najua itakuwa ya baraka. Na ningependa nisome Waefeso sura ya 6 mstari wa 14. Waefeso sura ya 6 mstari wa 14. Hapa ni Paulo anakuwa anazungumzia kuhusiana na vita na ambazo tuko ndani yake. Na unaona akisonga hapo mbele anatuambia tuvae silaha za Mungu, na anakuwa anaelezea zile silaha ni zipi, zile silaha ni zipi na ambazo unazihitaji. Ndio maana siku ya leo tunapokuwa tunaanza wiki, kuna hii silaha moja na ambayo unahitaji, na hivyo siku ya leo ndio nataka nikufundishe uielewe vizuri, na najua itakuwa ya manufaa na itakufaidi pakubwa. Na hivyo Waefeso 6:14 Biblia inasema, simameni ali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirihi ya haki kifuani. Waefeso 6 mstari wa 14, basi simameni bali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirihi ya haki kifuani. Na hivyo siku ya leo ningependa kuzungumzia hii silaha, kuvaa dirihi ya haki kifuani, kuvaa dirihi ya haki kifuani. Baba, ni asante kwa hili neno lako, kazungumze na kila mmoja wetu. Wacha Mungu wetu ili neno likapate nafasi katika mioyo yetu, na ili Mungu wetu likalete utofauti kutokana na yale Roho wako Mtakatifu atanifunza na hata kufundisha watu wako. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninajisalimisha kwa Roho Mtakatifu, na ambaye ndiye mwalimu wetu na ambaye ndiye msaidizi wetu. Wacha ili neno pia Mungu wetu likawe ni la kuhimiza, likawe ni la kujenga, likawe ni la kutoa mwelekeo, likawe ni la kurekebisha, na ili mtu wa Mungu awe amekamilika kwa kila tendo njema, akatende kile kinachofaa. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni mafundisho ya siku ya leo, kuvaa dirihi ya haki kifuani, na pale ni katika Biblia Paulo anazungumzia kuhusu silaha za Mungu, na sehemu mojawapo muhimu sana ya silaha hizo ni dirihi ya haki. Dirihi ni kipande cha silaha kinachofunika kifua na hasa hulinda moyo. Vita inapokuwa, kama moyo utapigwa, askari anaweza kufa mara moja. Ndivyo maana dirihi ni muhimu sana, kwa sababu inamlinda askari dhidi ya silaha ama dhidi ya mishale aina yoyote ile.
Na ambayo imerushwa kufikia moyo wake. Na dirii inapolinda moyo wa askari, ni kumaanisha yule askari ataweza na kupigana vita na ataweza na kushinda. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho, moyo wako ni sehemu muhimu sana ya maisha yako. Na ndio maana Biblia katika Mithali inakuwa inatuambia vizuri zaidi, tulinde moyo zaidi ya vyote tulindavyo, maana pale ndipo kunapotoka chemichemi za uzima. Tunaweza tukasoma katika kile kitabu cha Mithali 4:23, ndio inasema tuulinde moyo zaidi ya vyote tulindavyo. Na hivyo najua unaweza ukaelewa ni kwa nini Mchungaji Benson leo ameamua kuzungumzia kuvaa dirii ya haki kifuani, kwa sababu moyo unahitaji kulindwa, na Biblia inatuambia tulinde zaidi ya vyote tulindavyo, maana pale katika moyo ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Na ndio maana Paulo anakuwa anazungumzia dirii ya haki kifuani, tuivae kama askari. Askari ako na ngao, askari ako na kila kitu, na pia anajikinga na ili asije akapata kuumizwa. Na Biblia inatuambia vizuri zaidi, moyo tuulinde zaidi, maana moyo ukishambuliwa ni kumaanisha hatutakuwa tunafanya maamuzi sahihi, ni kumaanisha tutakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Moyo wako ndiko kunakotokea maamuzi. Angalia, ndiko kunakotokea mawazo na tamaa, ndiko hutokea misukumo, matamanio na imani zako. Moyo usipolindwa, hofu, hatia, hasira, uchungu na aibu vinaweza kuingia na kutawala. Ndivyo maana Mungu ametupa dirihi ya haki. Haki ni uhakika kwamba kwa sababu ya kile Yesu alichokifanya msalabani, umesamehewa na umekubalika na unapendwa, na kuelewa kwamba haupaswi kujitahidi kupata upendo wa Mungu, tayari unao. Na hivyo linda moyo wako, mawazo yako, hisia zako, maamuzi yako na maisha yako ya kiroho kwa dirihi ya haki. Na hivyo tunaweza tukajiuliza siku ya leo, ili uweze kuelewa zaidi, haki ni nini? Haki maana yake ni kuwa katika uhusiano sawa na Mungu, ni kusimama sawa na sheria za Mungu au neno la Mungu, kuwa msafi asiye na hatia mbele zake Mwenyezi Mungu. Naelewa kuna aina mbili za haki. Kuna haki ambayo tunaita kwa lugha ya Kiingereza positional righteousness. In simple, kwa lugha rahisi ni kile ambacho Yesu alikifanya ama alifanya. Unapompokea Yesu kama Mwokozi wako, Mungu anakutangaza kuwa mwenye haki. Umesamehewa na umekubalika. Kwa nini? Katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 29 na 30, Biblia inasema Yesu Kristo amefanyika haki yetu itokayo kwa Mungu. He has become our righteousness. Na hivyo this positional righteousness au kile Kristo amekitenda ni unapompokea Yesu kama Mwokozi wako, Mungu anakutangaza kuwa mwenye haki. Umesamehewa na umekubalika, si kwa sababu ya matendo yako. Hata Biblia inatuambia tumeokolewa kwa neema, na ili kusije na mmoja akajigonga kifua, bali kwa sababu ya kile Yesu alifanya msalabani. Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, yeye asiyejua dhambi, Biblia inasema vile alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo aina ya pili ya haki kwa lugha ya Kiingereza tunaita practical righteousness. Na hivyo Biblia kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema ni haki ya vitendo, namna unavyoishi. Baada ya kutangazwa mwenye haki kwa imani, sasa unatembea katika haki kwa kuishi katika utii, upendo na kweli. Unakumbuka Daudi anasema nini? Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo huyu mwenye haki anatembea katika haki, ndio maana anaitwa mwenye haki, kwa kuishi katika utiifu, upendo na kweli, kuishi kulingana na neno la Mungu. Na ndio maana Kristo hakuileta wazi zaidi, lakini alisema iwapo unanipenda utazishika amri zangu. Kuzishika amri za Mungu na kuzitenda ni kutembea katika haki, maana umempokea Kristo, ndio sasa unazishika amri zake na kuzitenda, unatembea katika haki. Na Yesu akasema huyo mimi nitampenda, na nikimpenda huyo Mungu atampenda, kunradhi, na Mungu akimpenda tutakuja na tutajidhihirisha kwake. Hapo ndipo unapata hakuna lolote linakushinda. Hapo ndipo unapata mawazo yako yanakuwa positive. Hapo ndipo unapata hauruhusu discouragement ziingie katika moyo wako, hauruhusu mambo na ambayo hayafai yaingie katika moyo wako. Ni kumaanisha neno la Mungu limekaa ndani yako kwa wingi, na hivyo unapozungumza unazungumza haki, unaishi haki, unatembea haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa nini inaitwa dirihi ya haki? Moyo wako umewakilisha kiini cha wewe ni nani, hisia zako, nia zako na imani zako. Na hivyo shetani mara nyingi hushambulia moyo wako kwa hatia. Wewe ni mwenye dhambi sana, aibu, wewe haufai. Angalia, hofu, Mungu hawezi akakusamehe. Mashaka, haujaokoka kweli. Kwa nini inaitwa dirii ya haki? Kwa sababu inakulinda dhidi ya mawazo yasiyofaa, kwa sababu inakulinda dhidi ya hatia, dhidi ya dhambi, ama dhidi ya hofu, dhidi ya mashaka, dhidi ya aibu. Na hivyo dirii ya haki inakulinda hivi. Wakati shetani anasema, anajaribu kurusha hiyo katika moyo wako kwamba wewe ni mwenye dhambi, Biblia pale dirii ya haki inakulinda, inakukumbusha nimesamehewa, nimependwa, Yesu amenifanya niwe sawa na Mungu. Hivyo hata unapokosea moyo wako unabaki salama, kwa sababu haki yako haitokani na ukamilifu wako, inatokana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo anapokushambulia Mungu atakusamehe. Unaelewa ya kwamba unapotubu makosa yako atakusamehe. Anapokuambia haujaokoka kweli, unajua ya kwamba Biblia inasema there is no condemnation for those who are in Christ. Maana ushampokea, umefanyika kiumbe kipya, umefanyika mwana wa Mungu, na hivyo hautaruhusu mashaka moyoni mwako, hatia, wewe ni mwenye dhambi sana. Isimbo atakuwa anakuambia huwezi ukasamehewa. Unaelewa ya kwamba Mungu anasema, Biblia inakukumbusha ya kwamba Mungu anasema njooni kwangu enyi mliobebeshwa na kulemewa na mizigo mizito. Anasema, Biblia inasema hata kama dhambi zako ni nyekundu kama nini, nitazisafisha ziwe nyeupe. Na hivyo dirii ya haki inakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inaitwa dirii ya haki, maana unazungumza, maana inakukumbusha kile unafaa kukizungumza, na hivyo hairuhusu, maana neno la Mungu liko ndani yako, haitaruhusu neno lingine au mambo mengine, imani nyingine ipenye katika moyo wako. Ndio maana Biblia inasema tulinde moyo wetu zaidi ya vyote tulindavyo, maana hapo ndipo kunapotoka chemichemi za uzima. Ukiruhusu discouragement ni kumaanisha haujavaa dirii ya haki kifuani kulinda moyo. Ukiruhusu mashaka ni kumaanisha haujavaa dirii ya haki kifuani mwako, na hivyo ukiivaa itakusaidia kuzuia mashambulizi kama yale. Unapoambiwa kwamba wewe huwezi ukasamehewa, unaelewa ya kwamba tayari ushasamehewa, la kwako ni kutubu.
Mashaka yanapokuja kwamba haujaokoka kweli kweli, unakumbuka ulimkiri Kristo na unafaa kutembea katika kweli yote. Na hivyo jinsi ya kuvaa dirii ya haki, unavaa dirii ya haki kwa kuamini na kukiri yale Mungu anasema kukuhusu, kuishi kulingana na neno lake, kukataa kuruhusu hatia au aibu ikutawale, kutumainia ukamilifu wa kazi ya Yesu msalabani. Nirudie tena, jinsi ya kuvaa dirii ya haki. Unavaa dirii ya haki kwa kuamini na kukiri yale Mungu anasema kukuhusu. Ni kumaanisha wewe ni mtu ambaye umelisoma neno la Mungu, umetaka kushika sheria zake, umetaka kutembea katika neno lake, unakuwa umehesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unaposoma lile neno unaliamini na kuanza kulikiri kile inachosema kuhusiana na maisha yako. Labda shetani atakuja kushambulia na magonjwa, lakini dirii ya haki utakumbuka ya kwamba kupitia mapigo ya Yesu Kristo pale msalabani nilipokea uponyaji. Ni jinsi ya kuvaa dirii ya haki, ni kukiri, ni kuamini na kukiri yale Mungu anasema kukuhusu, kuishi kulingana na neno lake, kukataa kuruhusu hatia au aibu ikutawale, kutumainia ukamilifu wa kazi ya Yesu msalabani. Kwa hivyo kila siku jikumbushe, nimefanywa kuwa sawa na Mungu kupitia Yesu Kristo. Unapoelewa maana ya haki, moyo wako unalindwa. Na ndio maana nimekuelezea, imenichukua nikuelezee kuhusiana na haki. Unapoelewa maana ya haki, moyo wako unalindwa. Na hivyo ni kumaanisha nini? Umevaa dirii ya haki kifuani mwako. Unapoelewa maana ya haki, moyo wako unalindwa. Adui anaponong'ona wewe haufai, haki inasema Yesu amenisawazisha mbele za Mungu. Hatia inapotaka kukubebesha mzigo, haki inakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapojaribu kufafanua thamani yako, haki inakukumbusha utambulisho wako wa kweli ndani ya Kristo. Hivyo ndivyo haki inavyolinda moyo wako. Inazuia uongo wa Ibilisi, inakuweka imara katika kweli na inakukumbusha kila wakati wewe ni nani na ni wa nani. Na ndio maana kuvaa dirii ya haki kifuani kwa kila Mkristo si option, ni lazima. Ni kumaanisha lazima uokoke, lazima ulisome neno la Mungu, maana lile neno unapoliamini na kulikiri kile linasema kuhusiana na maisha yako, moyo wako utakuwa umelindwa. Hivyo ndivyo kuvaa dirii ya haki. Unapoamini na kukiri kile neno linasema kuhusiana na maisha yako, ni kumaanisha umeliruhusu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, unapoelewa haki, moyo wako unalindwa. Adui anaposema wewe haufai, haki inasema Yesu amenifanya niwe sawa na Mungu. Hatia inapojaribu kukubebesha mzigo, haki inakuinua. Wengine wanapojaribu kufafanua thamani yako, haki inakukumbusha utambulisho wako katika Kristo Yesu. Baba, asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka na umeheshimika milele yote. Wewe uketie juu zaidi na kushukuru kwa hili neno lako alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo. Umezungumza nasi Mungu wetu, kwa sababu unatuagiza tulinde mioyo yetu zaidi ya vyote tulindavyo, na kutokana na hilo ukatupea kuvaa dirii ya haki, ukatupa dirii ya haki, na hivyo sisi natupaswa kuivaa, na ili tuweze kulinda moyo wetu kwa njia inayofaa. Jinsi ya kuvaa dirii ya haki umetuambia ni kuamini na kukiri kile unachokisema kuhusiana na maisha yetu, na wala sisi sikukubaliana na kile mwovu shetani anachokisema kuhusiana na maisha yetu. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, na ili tuvae dirii ya haki kifuani mwetu. Mara tuliruhusu tukakosa kulinda moyo wetu, Baba, tunaomba msamaha, katusamee, maana ni wajibu wetu. Umetuagiza tulinde moyo zaidi ya vyote tulindavyo, maana pale kunatoka chemichemi za uzima. Tusamee siku ya leo Baba, tunaomba ukatusamee. Labda uko pale unanitazama Na hujaokoka, elewa, ili uvae dirii ya haki lazima umpokee Kristo kwanza. Hiyo ndio hatua ya kwanza, unampokea Kristo, na ili uhesabiwe haki kupitia Yesu Kristo. Na ukihesabiwa haki kupitia Yesu Kristo, ni kumaanisha sasa unaweza ukavaa dirii ya haki kifuani mwako, na itakulinda, italinda moyo wako. Uko pale, ungependa kuokoka, ungependa kumrudia Kristo, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Uokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari na ambao nimeianza, nihesabiwe haki, na ili niwe ninayestahili kuvaa dirii ya haki kifuani mwangu, na ili niulinde moyo wangu zaidi ya vyote nilindavyo, maana nimeelewa hapo ndipo kunapotoka chemichemi za uzima. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninampokea Roho yako Mtakatifu, ninamruhusu ndani yangu akaniongoze na akaniwezeshe, katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Ni asante Baba kwa wana ambao wameokoka, sasa wanaweza wakavaa dirii ya haki kifuani mwao. Mfalme washindanie, mfalme wapiganie, wathibitishe katika wokovu kwa utukufu wa jina lako. Mungu wetu, tunapoanza hii wiki na kuendelea, tunaikabidhi mikononi mwako Baba, maana tunakutumainia na kukutegemea. Unatuambia tukutumainieni na mioyo yetu yote, tukutegemee wewe, tusitegemee akili zetu. Katika njia zetu zote tukukiri wewe, nawe utanyosha mapito yetu. Siku ya leo Mungu wetu, tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe. Kanyoshe mapito yetu, kalainishe kazi zetu, biashara zetu, Mungu wetu, kwa utukufu wa jina lako. Tumulikie njiani mwetu, tulinde Mungu wetu, tuongoze, tuondolee mitego yote. Hii wiki yote tunaikabidhi mikononi mwako, tukitangaza neno lako kwamba hakuna silaha iliyojengwa kinyume nasi itakaofaulu, na kila ulimi utakaosimama kutuhukumu tuhesabu kuwa ni makosa. Mungu wetu, mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa siku ya leo, maana wewe ni Mungu. Walio wagonjwa natangaza uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji baraka natangaza baraka juu ya maisha yao, milango ya kifedha ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Walio katikati ya vita kawashindanie hizo vita katika jina la Yesu Kristo. Enda ukawe mchungaji wao Baba, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa madhabahu ya Kambi ya Wateule. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe, tazama ya mahubiri, weka like yako pale, wacha comment yako pale, na Mungu akubariki. Nambari zangu nilikupa tukianza, na pia ziko pale kwenye runinga yako. Toa pale, zungumza nami, toa sadaka zako na Mungu atakubariki. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.